Anakosa ajira na mara apate ajira, lakini maisha yake yanayumba, maisha yake yanaharibiwa. Yesu nakusihi katika jina la Yesu, kwenye huu mkutano mtembelee huyo mtu, nenda ukakongoe miguu yake, komoa hiyo miguu, komoa hiyo miguu kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtu aliyekamatwa miguu yuko hapa, huyo mtu aliyekamatwa miguu yuko hapa. Naona kwamba miguu yako imekuwa ni mizito, unashindwa kwenda kutafuta ajira tena, maana roho ya kukata tamaa imeingia ndani yako. Pepo unayekamata miguu ya huyo dada, unayekamata miguu ya huyo kijana, unayekamata miguu ya huyo mama, achia kwa damu ya Yesu, achia raundi ya kwanza, achia kwa damu ya wana kondoo. Pepo unayekamata miguu yake, huwezi kuendelea kukaa kwenye hiyo miguu, huwezi kuendelea kukaa kwenye hiyo miguu. Hiyo miguu nasema achia, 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 hiyo miguu iachiliwe katika jina.
Out kwa jina la Yesu. Nimekuteka na kunyonga kwenye ulimwengu wa roho. Wewe umekufa, binti huyu ni mzima tangu sasa. Tangu sasa nimesema,
Nyanyua mikono yako juu. Nataka uende nyumbani. Amen.
nimetangaza ni mzima.
Kesho tuko hapa, si ndio? Kesho tuko hapa. Tumesema udongo huu unakuja nao siku ngapi? Siku ngapi? Siku mbili. Nyanyua mikono yako juu.
Amen. Na ninauliza mtu ambaye unasikia kumpa Yesu maisha yako, kuokoka, hujawahi kumpa Yesu maisha, na unasema leo niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, kimbia hapa mbele, sogea hapa mbele, turudi nyuma, udongo siku mbili, turudi nyuma. Wewe ambaye unasikia kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele. Bwana